Bismillahi rahmani rahim. Taban, kuna swali hapa ambalo kwamba nimeliulizwa siku kadhaa zilizopita, alafu kisha kila nikitaka kulijibu husahau. Swali ni kwamba kuna mmoja katika ndugu zetu ameuliza kwamba zamani alikuwa haswali na alipitiwa na miaka takriban zaidi ya miaka 20 alikuwa haswali, lakini kisha sasa hivi alhamdulillah ametubu, amerejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuwaswali. Sasa ni je, ni ipi hukumu kuhusu swala zile ambazo kwamba zilizompita wakati ule alikuwa bado hajatubia? Taban, swala kama hili pia kiliulizwa kitengo cha fatwa nchini Misri kilichoko chini ya mufti wa Misri ambacho kwamba kinasimamiwa na ulamai wakubwa wakiongozwa na mufti wa Misri. Waliulizwa swali kama hili. Jawabu waliojibu ni kwamba jumhuri ya fuqaha wamejibu ya kwamba mtu alikuwa haswali akapitikiwa na miaka mingi, yani swala nyingi zikampita, miaka 20, miaka 30, kisha baada ya hapo akatubia. Hukumu ya kisheria ni kwamba analazimika kuzilipa zile swala zote ambazo kwamba zilizompita. Tena analazimika kuzilipa kwa haraka, yani pale atakapotubia tu tayari aanze kuziswali, azilipe zote, isipokuwa akihofia kwamba swala za miaka mingi, akianza kusema aketi aanze kuswali moja moja mpaka azimalize, ni siku kadhaa zitapita, na huenda labda hilo likamsababishia madhara, labda likamsababishia maradhi, au akawa na hofu ya kupata na maradhi kwa sababu ya kutumia muda mwingi sana kuswali, au akahofia kwamba atapata madhara, labda biashara zake zitafanya nini, zitadorora, zitasimama, na pia atashindwa kuwasimamia watu wake ambao kwamba afaa kuwasimamia, atashindwa kwenda kufanya kazi za kuwalisha familia yake na mfano wake. Haya yote ni madhara. Yaani akihofia madhara kama haya, hapo sasa unaambiwa itakuwa si lazima kulipa kwa haraka, isipokuwa ataruhusiwa kulipa kidogo kidogo kulingana na dhurufi, kulingana na dharura zake. Mathalan, kama unaweza kuswali labda kila baada dhuhuri ukalipa dhuhuri tatu au dhuhuri nne, sawa. Kila baada ya asiri utalipa dhuhuri nne, ukiwa unaandika taban, ukiwa unadhibiti mpaka zile dhuhuri kama za miaka 10, za miaka 20 ufanye uzimalize. Lakini kama ni mtu labda ana uwezo, anaweza kujifunga labda mwezi mzima au miezi miwili, akawa anaziswali tu zile swala ambazo kama zilizopita mpaka akamaliza pasi na kuhofia madhara yote, basi sheria inamwambia inabidi ajifunge aziswali zile swala zote. Kama ni mtu hawezi kulingana na dharura hizi ambazo kwamba tumezieleza, basi fuqaha wanasema kwa mfano mathalan, kila baada alfajiri ukiswali salatu alfajiri, baada ya hapo ulipe alfajiri mathalan, alfajiri ngapi? Alfajiri za siku 5 mathalan, au alfajiri za alfajiri 7 mathalan, yani maana yake alfajiri za wiki nzima. Kwa vizuri sana unaandika kwenye buku. Kila baada ya dhuhuri mathalan unaweza kulipa dhuhuri, baada yake kwa swali ya dhuhuri 7 mathalan, maana yake dhuhuri za wiki nzima unaenda unaandika kwenye buku. Kwa hivyo unaenda hivyo mpaka zitakapofanya nini? Mpaka zitakapomalizika, dhima yako itakuwa imeondoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini fuqaha wanasema akitofanya hivyo dhima yake itabaki pale pale, yani zile swala hazitoondoka, zitabaki pale pale, atakuwa ni masulu kwazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima azilipe hizo swala. Hilo ndo jawabu la fuqaha kuhusiana na swali la ndugu yetu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.